Jiandae tuondoke. Basi nilielekea chumbani. Yaani nilikuta mazingira ya hovyo sana. Jinsi walivyolala, wamewekeana miguu. Mwingine alikuwa ametapika karibu na begi langu. Kichefuchefu kilinizonga. Nilijikaza tu hivyo hivyo. Nilibadilisha nguo kisha nilitoka. Ndo unavaa hivyo? Aliuliza Shona. Ndiyo, kwani kuna tatizo? Nilimuuliza. Haya twende, alisema Shona kama vile kuna jambo alitaka kusema. Tulipanda daladala hadi Sinza kwa Remi. Kulikuwa na kumbi kubwa mpya ya starehe iliyoitwa Dar City. Ndiyo ilikuwa ikimilikiwa na huyo bosi aliyeitwa Muntaza. Tulienda hapo kwenye huo ukumbi. Palikuwa pamechangamka asubuhi asubuhi. Watu walikuwa wakipiga mitungi kama hawana akili nzuri. Tena ilionyesha walikuwa wamekesha hapo hapo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Shona, upo na mrembo? Alisema mmoja wa walevi, kisha alimshika Shona titi. Halafu Shona hakuonyesha kuchukia. Ndiyo kwanza alikuwa akicheka. Nguvu ziliniisha. Kama kawaida, si unanijua mimi? Alisema Shona, kisha tuliingia kwenye chumba moja. Shona, haya maisha sitoyaweza, nilisema. Jojo, bado hujaona maisha. Tayari unasema hutoyaweza? Sasa unaweza kurudi kwenu Tabora na huna pesa hata ya kula? Acha ujinga. Fanya kazi hata mwezi mmoja kisha uondoke. Unakata tamaa mapema. Inabidi upambane. Hakikisha unapata pesa. Hapa mjini kila kitu ni pesa, alisema Shona akiwa amenikazia jicho. Kisha aliongoza mbele nami nilimfuata. Nilikuwa sijala, ila maisha niliona yalinifanya nishibe. Hebu fikiria, mtu anashikwa titi mbele za watu, halafu anacheka. Wakati Tabora mtu umshike bega tu bila ridhaa yake atakupiga kofi. Nilitikisa kichwa changu. Tuliingia kwenye chumba kimoja ambacho alikuwemo huyo Muntaza. Kilikuwa ni chumba kinachonuka sigara na pombe. Alikuwa na wasichana wawili, makamo yangu. Aliwaondoa baada ya sisi kuwa tumeshaingia. Tuliketi kwenye sofa jirani alipoketi yeye. Nilijikuta naanza kukohoa kutokana na ule moshi. Muntaza alikuwa ni pande la mtu. Alikuwa na cheni nyingi na pete. Alafu alikuwa na kitambi. Umri wake ulionyesha alikuwa na zaidi ya miaka 50. Basi Shona alimsogelea na kumpiga busu huyo Muntaza. Nilitazama pembeni nikiwa nakohoa. Wow, alisema Muntaza. Bosi, huyo ni Jojo uliyeniagiza kumpokea, alisema Shona. Nilijichekesha kidogo, ila kiukweli moyo ulikuwa ukinienda mbio sana. Hukumwelekeza mavazi ya kuyavaa? Alihoji Muntaza. Ndiyo mwanzo bosi, nitaongea naye vizuri. Okay, mwelekeze majukumu yake, alisema Muntaza, kisha aliondoka hata bila ya kunisemesha chochote. Alipoondoka Muntaza, nilizidi kukohoa. Nilikuwa nimevaa gauni na mtandio kichwani. Jojo, ukitaka kuishi hapa vizuri, kubali hali halisi. Ila ukileta misimamo isiyo na maana, utajikuta mji unakushinda huu. Hapa ndio ofisini kwako, kwangu na kwa wale wadada wengine tulioacha kule nyumbani. Mavazi ya hapa ni kama yangu. Alivyosema hivyo, nilimtazama alivyovaa. Yaani alivaa kikondomu tu na vesti, chini raba. Ukizubaa unapotea, kuwa mjanja. Lakini kusema ule ukweli Shona, haya maisha sina uhakika wa kuyaweza kabisa. Nilijilaumu sana kuja huku Dar. Ila aliyenitafutia hii kazi nimemwomba anisaidie kuongea na bosi ili anipe nauli nirudi tu kwetu. Nilisema usijidanganye kuhusu kupewa nauli, hata mimi nilikuja kama wewe miaka 2 iliyopita.
Nilikuwa muoga, nilikuwa nikilia nirudi nyumbani, lakini ilishindikana. Lakini Shona, mimi nimefiwa na mama yangu mwezi uliopita. Nahisi nitakuwa namkosea sana kufanya kazi ya hivi. Alinilea katika mazingira bora sana, nilisema.